Kijana mmoja, ndugu zangu, katika nchi ya Marekani, kijana wa Kiislamu kenda kule kufanya kazi, kapewa hizi kazi za barabarani, kufanya usafi barabarani, kazi duni duni tu, lakini ametoka katika nchi ya Misri. Alikuwa ni rafiki wa Sheikh Muhammad Hassan kutoka Masri kule, ni katika mashekhe ambao tunaowategemea. Huyu Sheikh alipofanya ziara mara ya kwanza, wakaonana na rafiki yake, wakaonana, wakaongea, akarudi, amemwacha na maisha ya chini. Alivyorudi mara ya pili Marekani, ndugu zangu Waislamu, anauliza ule rafiki yake, wanamwambia rafiki yako hamtaonana tena, hayupo, hayupo, kafishwa. Anambia hapana, hivi sio tena mtu wa kawaida, zile lugha zetu, mimi nakupenda lugha ya nyumbani huko. Sasa ndugu zangu, Sheikh anaambiwa kwamba ule mwenzako sio wa kawaida, hivi ameshakuwa mtu mwingine, ameshakuwa ni mtu wa hali ya juu, tajiri, anategemewa. Sheikh akashtuka, imekuwaje? Jamani, tafadhali nitafutieni tuongee ingalau kidogo. Walivyoonana ndugu zangu, kijana akamuelezea kisa cha ajabu, napenda tukichangie wallahi, kwamba siku moja ameingia amepanda na katika nyumba zile za ghorofa, pana kile chombo kile kinawapandisha watu, tunakiita si katika lugha yetu ya Kifaransa ascenseur, sijui Mkiingereza, kile kinapandisha watu, mnaingia mnafunga, kibonyeza hivi kinawapandisha kwenye ghorofa za mbali mbali huko. Sasa amejikuta kijana wa Kiislamu pamoja na binti wa Kimarekani, amevaa nguo gauli zile za uchi kabisa. Yule kijana akageuka akampa yule binti mgongo. Binti hilo jambo halikumfurahisha, akasogea mpaka mbele yake huku, kijana anageuka, akija huku kijana anageuka. Yule dada akashangaa, akamwambia, kwa mara ya kwanza maishani ndo naona mtu ambaye niko mbele yake anitizami. Kijana kama wewe haunitizami, kwani umenidharau kitu gani? Kijana akamwambia, sijadharau chochote wala sijakuona, lakini mimi kitabu changu kimenikataza hayo. Allahu akbar, kitabu changu kimenikataza. Dada akamuuliza, kwani hicho kitabu chako kitabu gani? Akamwambia, Qur'ani tukufu, mimi ni Muislamu. Yule dada akainama, ndio imefanya usinitazame, ndio imekupa hizo nguvu usinitazami. Walivyofika juu, kabla ya kuondoka, yule dada akamwambia kijana, twende pembeni kidogo, samahani, na mimi nataka hicho kitabu nikifuate, nataka na mimi hicho kitabu nikifuate. Kijana akamwambia, ukifuata ni jambo lepesi, wewe ni kutamka shahada unakuwa Muislamu. Dada akamwambia, niko tayari, lakini nakupa sharti moja, ukikubali kuwa mme wangu, ukikubali kunioa mimi na mimi niko tayari. Kijana kainama akaambia, lakini utayaweza kwetu huku tunakwenda ni hivi. Dada akamwambia, wallahi kwa yenyewe nimeona namnavyo kijana mdogo anamuona binti anainamisha macho chini, namsogelea anageuka, kwa kweli mimi niko ridhaa. Kijana akamtuza shahada, akamkumbe yule dada kwao ni wa milionia wa hali ya juu. Alivyomfikisha mbele ya wazazi akawaeleza ile hali, wazazi wakainama wakamwambia, rai yako ndo rai yetu. Kijana kapewa nafasi, kapewa mapesa ya hali ya juu. Nilivyosikia shekho naeleza, nikaikumbuka hii kauli ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, innaka lan tadaa shay'an lillahi, ndugu yangu hutoacha jambo kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah tabaraka wa taala atakubadilishia, atakupa badala. Aina nas leo wako wapi ndugu zangu Waislamu? Aina almuslimuna, Waislamu wako wapi leo? Aina man yuridu al-ajr, wenye kutaka ujira kwa kutumia haya mafundisho ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ij'alu hadha almanhaj yusayirukum fi hayatikum. Watukufu wa Islam, jalia njia hii, jalia mafundisho haya yawe ndiyo dereva kuongoza maisha yako. Wallahi, Allah atabadili maisha yako, atabadili maisha yako. Ni mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hadithi amesahihisha Al-Albani.